Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, siku nyingine tena tunakutana mpenzi mtazamaji hapa katika nafasi yetu nzuri kabisa napokusogezea magazeti ambayo huwa yanajitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo kumbuka ni siku ya Alhamisi, kumradhi mpenzi mtazamaji, ni siku ya Jumatano, siku ya Jumatano tarehe 22 mwezi wa 8, mpenzi mtazamaji, huku nchini Tanzania ni siku ya Idi mpenzi mtazamaji, lakini nchi mbalimbali kama Uganda, Burundi, Kenya walisherehekea siku ya jana mpenzi mtazamaji, lakini siku ya leo nchini Tanzania ndo siku ya kujidai mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja sasa mimi nikusogezee hivi hapa vichwa vya habari, nikianza na gazeti hili hapa, gazeti la Risasi kama unavyoliona hapo. Gazeti la Risasi wanakuambia serikali yatoa tamko mlipuko wa Ebola. Anakuambia ukweli wa gari la Ikulu ya Kenya kuibiwa kukamatwa Kilimanjaro. Pia anakuambia diwani afariki dunia, wawili wajiuzuru. Pia anakuambia mgogoro wa rambirambi, mke asusa 40 ya mzee Majuto. Anakuambia azungumzia fedha zilizotolewa na JPM zilivyozua tafrani. Mpenzi mtazamaji, sawa. Haya, katika ukurasa wa nyuma Risasi wanakuambia Koleta atoa somo la malezi. Anakuambia Lin adaiwa kubanjuka na Idrisi. Pia anakuambia baada ya birthday ya Tifa kubuma. Anakuambia Mama Mondi azua gumzo. Anakuambia ni ndani ya klabu usiku mnene, aondoka kabla ya show kuisha. Sawa, tuingie katika gazeti jingine la Dimba. Dimba anakuambia mshahara wa Hazard Madrid usipime, kisa Pogba Raiola ambwatukia Scholes. Pia nakwambia kumekucha ligi kuu bara, sisi na wao lini? Manji asababisha Mo kuitisha kikao usiku. Pia nakwambia Okwi Boko waja kivingine ligi kuu, Yanga yaanza ligi kwa dua nzito. Mpenzi mtazamaji, pia nakwambia Serengeti Boys yapiga mtu 4-0. Mabeki Simba waja na dawa ya makambo. Haya, Dimba ile hapo katika kurasa zake za nyuma anakuambia huo mshahara wa Hazard usipime, anakuambia anachonga sana. Raiola amtolea maneno kuntu Scholes kisa Pogba. Haya, tuingie katika gazeti jingine mpenzi mtazamaji, hili hapa la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi wanakuambia Mufti wa Uganda awashutumu polisi kuua na kupiga watu. Anakuambia familia iliyosusa mwili mochwari ya malizana na Muhimbili bado polisi. Anakuambia nani anasema kweli kati ya NEC na Chadema. Hapa anakuambia nani anasema kweli kati ya NEC na Chadema. Anakuambia ni kuhusu utata wa urejeshaji fomu za mgombea ubunge Korogwe vijijini. Pia anakuambia Chadema yaeleza ilivyopigwa chenga, NEC nayo yaigeuzia kibao. Anakuambia amri ya Lugola kwa kigogo NIDA yazua utata wa kisheria. Sawa sawa, pumzika kwa amani. Pichani anaonekana hapa Rais JPM akiwa pamoja na mama yake bibi huyo, wakimwaga bi mkubwa huyo. Dr. Ndugulile azionya hospitali zinazozuia maiti. Haya, Mwananchi katika kurasa za nyuma nakwambia ligi kuu yaanza na machungu ya wadhamini. Pia nakwambia Serengeti Boys haitanii, haiachi kitu kabisa. Sauti ya Watu Tanzania Daima hapa wanakwambia hatima ya Mbowe na wenzake kesho. Serengeti Boys hawapoi, hawaboi. Anakwambia mshirika wa Membe mbaroni ahusishwa na ufisadi wa bilioni 2.8 NIDA. Anakwambia marais wanne wapanda Dreamliner ndani ya siku 4. Anakwambia CCM itawapa pumziko lenye furaha wangapi? Anakwambia Chadema yakataa bao la mkono. Tanzania Daima kwa nyuma hapo anakuambia mitambo imewashwa PTL, TPL Simba kuendelea kumkosa Chama leo Yanga na Makambo kesho. Pia nakwambia Serengeti Boys hawapoi na wala hawaboi kabisa. Silaha za Harmonize Star ni hizi hapa.
Twende katika gazeti la Nipashe, mpenzi mtazamaji, anakuambia uhamiaji wazidi kung'ang'ania pasi ya mkurugenzi wa Twaweza. Pia nakwambia DC matatani adaiwa kutuma mgambo polisi kufyeka mazao shambani. Endelea na ukurasa wa pili katika hii hapa habari. Pia nakwambia Muhimbili kupandikiza figo watu 20 kila mwezi. Waziri Lugola aamuru vigogo NIDA kukamatwa. Nipashe kwa nyuma nakwambia Monaiki aanza na Kakolanya Dilunga. Pia nakwambia dakika 68,400 mwali ligi kuu bara zaanza kivumbi kila kona kuiona Simba Taifa Stars usiku ni buku tatu tu. Okwifiti. Haya, pia kwa nyuma hapa Mtanzania wanakwambia kwa mbele kabisa Mtanzania gazeti jingine ile hapa anakwambia tuendako JPM anza alipokwamia Mkapa. Pia anakwambia Man United ya mkata Zidane, Zinedine Zidane. Pia anakwambia Kangi agiza kigogo NIDA akamatwe. Wanakwambia Jack Gotham wafanyakazi nao kutiwa mbaroni. Alafu hapo anakwambia dada wa Rais Magufuli azikwa Chato. Anakwambia neki hatujapokea malalamiko ya Chadema. Haya, Mtanzania kwa nyuma anakuambia Drake amchokoza Kanye West, anakuambia Monaiki aita 25 Taifa Stars, anakuambia kivumbi ligi kuu Tanzania bara kuanza leo. Sawa sawa. Tuingie katika gazeti jingine la Uhuru hapo nakwambia wanachama 150 wa Chadema Monduli wahamia CCM, UN kumwaga Annan leo. Simba kuanza ligi bila Okwi. Wanakwambia waliochota mabilioni NIDA watiwa pingu. Nakwambia wapo vigogo wa kampuni 4, wengine wapewa muda wajisalimishe. Pia anakwambia hapa vipande 660 vya meno ya tembo vya naswa. Anakwambia marais wastaafu wahudhuria maziko ya dada wa Rais Magufuli. Haya, gazeti la Uhuru kwa nyuma anakwambia Simba kuanza ligi bila Okwi. Huyo ni Chama. Anakwambia Monaiki amkosha nyota Yanga Serengeti ubabe mwanzo mwisho. Haya, twende katika gazeti jingine ile hapa ni Tanzanite, wanakwambia hotuba ya JPM yaliza waombelezaji msibani, maelfu washiriki mazishi wakiwemo marais wastaafu, atoa ujumbe mzito wa malezi ya mzee katika familia, awashukuru wa Tanzania kwa upendo waliomuonyesha. Haya, Tanzanite ile hapo. Raia wema wenyewe kama unavyoona hapa nakwambia wakubwa wanatudokeza wasivyokubali. Huyo ni mbunge anakwambia Profesa Mark Mwandosya anavyomlilia Kofi Annan. Anakwambia Kamanda Shana karibu Mwanza, ila ujipange kurekebisha utendaji. Sawa sawa. Jamvi la Habari wenyewe wanatuambiaje hapa? Jamvi la Habari, mpenzi mtazamaji, wanatuambia marais wastaafu Raila Odinga anakwambia waongoza mazishi ya dada yake Rais Dr. John Pombe Magufuli. Pia anakwambia CCM kupata ushindi wakishinda uchaguzi mdogo. Anakwambia Monduli Ukonga wanuia kuipa kura CCM. Pia anakwambia Lugola aagiza kukamatwa aliyekuwa mkurugenzi wa NIDA. Anakwambia amempa DCI saa 24 amfikishe Dickson Maalim Dar es Salaam. Anasema muda wa kuchekeana umekwisha. Pia anakuambia hapa Muhimbili yapandikiza figo wagonjwa 19. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Jamvi la Habari ambalo ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo nzuri, siku Jumatano hii hapa tarehe 22, mpenzi mtazamaji, 22 mwezi wa 8 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, endelea kutufuatilia sisi katika kurasa zetu mbalimbali. Ukianza na Facebook pale tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi. Kwenye Instagram tunapatikana pia kwa jina la Mkatavi TV, na hapa kuna neno zuri ambayo limeandikwa subscribe. Kama kwako ulipo Kiswahili basi utaliona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe libonyeza tu hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV, na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku alfajiri sana.
Asubuhi na mapema mpenzi mtazamaji, na pia utakuwa unapata habari moto moto tofauti tofauti pamoja na magazeti haya. Mpenzi mtazamaji, nikutakia siku njema, Idi njema na asante sana kwa kuitazama Mkatavi.